Kwanza tunajisikia fahari SportPesa kuwa sehemu ya kuchangia gharama za kuipeleka timu yetu ya Namungo kule Sudan ambapo wameingia raundi ya pili katika mashindano haya ya Afrika. Na kwa hali hiyo tulivyosikia changamoto ambayo walikuwa nazo, tumezungumza na uongozi chini ya Mheshimiwa Kungu hapa ambaye ndio mwenyekiti wa klabu ya Namungo kuona ni kwa jinsi gani SportPesa inaweza ikasaidia. Hatukuwa na kikubwa, lakini kidogo kimeweza kusaidia kupunguza makali ya gharama za kuipeleka timu kule. Tumewapatia leo shilingi milioni 23. Tuna hakika kabisa zitasaidia kwa kiasi kikubwa sana ununuzi wa tiketi pamoja na gharama nyingine za kuipeleka timu kule. SportPesa inajisikia fahari kuwa ni sehemu ya mafanikio na maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Na kwa sababu hii ningependa niwapongeze Namungo kwa hatua ambayo wamefikia. Wameingia katika mashindano haya kwa mara ya kwanza kabisa, lakini tayari wameshavuka kiunzi cha kwanza, wanakwenda kiunzi cha pili ambapo ni halfway, kwa sababu tayari wameshinda first leg iliyofanyika hapa Tanzania, wameshinda. Na ni tuwaombeni kila laheri wa Tanzania hawa wanaokwenda kutuwakilisha waweze wakapata ushindi kule, na sisi SportPesa hatuna wasiwasi. Kwa hali hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Kungu kwa kuiongoza klabu hii mpya ambayo imeingia katika Premier League na moja kwa moja sasa hivi wako katika mashindano makubwa, lakini wameshafika sehemu ya pili na mguu tayari wa kwanza umeshakanyaga kule bado mguu wa pili, na Mungu atawasaidia. Asanteni sana.
Naitwa Hasani Zidadu Kungu, mwenyekiti wa Namungo Football Club. Kiukweli mimi kama mwenyekiti pamoja na uongozi mzima wa Namungo Football Club tumefarijika sana na tunashukuru sana, lakini pia tuipongeze ama tuupongeze uongozi mzima wa SportPesa kwa sababu kwanza wamekuwa ni wadhamini wetu wa ligi, lakini la pili wameamua kutudhamini sehemu ya safari yetu kuelekea Sudani ambako tunakwenda kucheza mechi yetu ya pili na ndugu zetu wale wa Sudani. Hii ni faraja kubwa kwetu kwa sababu hakuna asiyetambua kwamba mchezo wa mpira unahitaji pesa. Mchezo wa mpira unahitaji pesa nyingi sana. Lakini pia tulikuwa katika wakati mgumu wa kuweza kuisafirisha timu. Tunashukuru sana SportPesa kwamba wameweza kuweka sehemu ya ticket kwa, naweza kusema kwa asilimia 50 ama 60 tumefanikiwa. Mheshimiwa Tarimba, tunashukuru sana. Tunashukuru sana na uendelee hivyo. Lakini pia tuende ama nitoe rai kwa makampuni mengine yote, iwe ya kubashiri ama makampuni mengine binafsi, waweze kuiga mfano huu. Yaani huu ni mfano wa kuigwa sana kwa SportPesa, ambapo wamekuwa wakijitoa mara kwa mara kuendelea kuidhamini ligi yetu ya Tanzania, na tunaona sio sisi tu kama Namungo, tumeona hata Yanga, tumeona hata Simba. Kwa hiyo kampuni nyingine pia nazo ziige hivyo ili ligi yetu iweze kuwa bora zaidi na isiwe bora ligi.